Ndugu, tua mzigo wako wa dhambi, ndipo utaingia wewe. Hata kichafu kinyonge kitaingia, tayarishe ndugu maisha yako, na mkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako wewe.
Kumbuka ni wapi umeangukia wewe, au ni njia gani unapitia ndugu, inayokutenga na mapenzi yake Mungu. Hey.
Umepotea, umerudi nyuma, shetani amekufanya mfungwa wake, hata siwezi tambua mahali ulipo. Umefungwa na dhambi we, hey, umefungwa na dhambi we, hey.
Ndugu yangu we, uonywa kila siku lakini wewe haubadiliki. Maisha ya zambi unayoishi wewe uona ni kawaida. Wahubiri wa kanisani lakini zambi hawache, wasahau kwamba ya kwamba kila mtu atajitetea mbele ya kiti cha hukumu.
Hakutakuwa wa kutetea mwingine, wala hakutakuwa avoka ambaye atasambia dhambi zako.
Chunguza maisha yako, utubu makosa yako, yeye atasamehe makosa yako na atakuweka huru.
Kumbuka, kumbuka ni wapi umekosa,
Kumbuka ni wapi umekosa, umurudilie Muumba wako.
umurudilie Bwana, Kwani yeye ni mwaminifu kwako
Yeye ni mwaminifu na wa haki kusamehe makosa yetu.
kwa kusamehe
Waingia kila siku kanisani mama, lakini nje ndio kwanza kusengenya. Hey, onekana mtakatifu kati ya Wakristo unapokuwa kanisani, lakini nje warudilia maovu yako.
Lakini nje njo kwanza kututungine na kuwashimanga, lakini nje umekuwa panyapuliza mama yangu, lakini nje umekuwa dakanga dadida vishakoshi, lakini nje umekuwa grand bulldozer mwenye sapilo kitoko vipande, ni wewe kaka yangu, lakini nje umekuwa depande mkubwa wa kupigana na mama kusuzana na watoto kila siku, ni wewe baba yangu, ijapokuwa nawe wasema na utaingia mbinguni, ijapokuwa nawe wasema na utashiriki kwenye ile karamu, baba yangu we. Neema na muda nafasi ingalipo,
Na muda ungalipo wa kumrudi Kristo, neema ingalipo, na muda ungalipo wa kumrudi Kristo.
Mungu alimutoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Yelelele, Yesu pekee ndiye alisema hakuna atakayefika kwa Baba pasipopita kwanza kwangu mimi. Yeah. Yesu tena akasema kweli hatapotea yule atakayenifuata mimi, kwani mimi ndimi njia na kweli na uzima. Hey, lakini kuliko fuata njia yake Kristo umetembea.
Wanazo kanisani ndizo zitawaingiza ufalme ule wa mbinguni. Kazi nyingi wafanya kanisani, matendo yao mabaya hawachi. Huduma nyingi kanisani, tabia chafu wabadilishi. Zambi wazingatia, unafiki ya watawala, matendo yao mbaya wabadili kweli kweli. Badilikeni ili mupate kuingia ufalme wa mbingu. Sikila
Kila nitae Bwana Bwana ndiye ataona ufalme wa mbingu. Si kila nitae Bwana Bwana ndiye ataona ufalme wa
Bato ebele balingi kota lola, kasi baboyi kotika masumu.